To my channel. And also press this bell icon.
Mwanamichezo, karibu sana, tuyaangaze mengi ya kimichezo. Nipo na Master Code, mshabiki wa Young Africans, miongoni mwa mashabiki hatari kweli kweli. Tupo tunaendelea naye kuzungumza michezo. Basi la Simba Irizar limefika Tanzania, yeye analizungumziaje? Jayrutty hatimaye ametekeleza ile ahadi ambayo ameiweka, lakini wao kama Young Africans wanalibeza basi la Simba kwamba sio zuri, ni used, limetumika. Huyo ni Ally Kamwe, na yeye Master Code anaungana na Ally Kamwe, lakini alionekana mdada Priska Yanga akihoji kuhusiana na uwanja wa Young Africans. Master Code, mtaalamu, mambo yanasonga bila shaka yoyote,
Niambie kaka. Kama kawaida. Bwana anasonga. Bila wasiwasi aina yoyote.
naona burudani kabisa, smile, furaha.
Burudani tuna smile, tumeona watani washaletewa, wameletewa basi fulani hivi Irizar la kisasa.
Bana, basi la mnyama umeliona?
Nimeliona bwana. Basi jipya. Basi jipya limeingia tayari, japo kuna baadhi ya watu wanabeza, wanasema basi ni chakavu, limetumika, sio la mtumba na vitu vingine vya namna hiyo. Lakini kiuhalisia basi lao ni mpya. Mpya kabisa, sema ametengeneza mazingira lionekane kama limetumika, unajua. Wameliingiza katika ChatGPT AI.
Kwa lile basi la Simba ni
Basi ni mpya. Basi ni mpya kabisa, limeingia kabisa na limesha tayari lipo sasa garage kwa ajili ya kuweka brand za Simba. Kwa hiyo basi ni jipya kabisa. Hizi ambazo zinazoongelewa sasa hivi mtaani kwamba basi sijui limetumika mara used, ilikuwa linatumika mara Ulaya. Ni bora basi ambalo lilikuwa linatumika Ulaya, lakini wanalo kuliko sisi ambao tunaongopea masuala ya uwanja kila siku, uwanja upo kwenye laptop na vitu vingine vya namna hiyo.
Master.
Ngoja nikuulize Singano, kipi kizuri hapo yani? Yaani kwamba udanganywe tuna uwanja alafu upo kwenye laptop, lakini basi tayari wanalo, lishaingia Bongo na lipo wanalibrandi, wataanza kulitumia very soon. Kipi kizuri zaidi hapo? Kuendelea kudanganywa kwamba tuna uwanja lakini kwenye simu, au kuwa na uwanja asilia kabisa ambao unaonekana. Yeah.
Kwa hiyo Master Code, pengine kwenye hili wewe unazungumziaje? Umekuwa tofauti na Ally Kamwe. Umeona alichokiposti Ally Kamwe, zile video ama zile picha za basi la Simba anavyoziposti. Wewe upo against na Ally Kamwe?
Yaani yule amekosa maneno ya kutetea, maanake mwanzo ndio ilikuwa nyimbo hiyo kwamba kila siku oh, basi amedanganywa mara hivi na hivi, yani kwa ni kama anabeza issue ya Jayrutty kuleta basi, unaelewa. Alafu kiangalia basi ni nzuri, basi ambalo linatumiwa na vilabu vikubwa duniani. PSG wanalo, ukiangalia Madrid wanalo, ukiangalia Barcelona, vilabu vyote vikubwa vikubwa wanatumia Irizar basi. Kwa hiyo ni issue tu ya wivu ambayo imemfanya yeye akose pa kujificha. So ni vitu vya kawaida, yeye anaamua kuzuga kwa watu, lakini ukweli na uhalisia ni kwamba basi ni mpya, imeshaingia, watalitumia. Na tukiwa kama wanayanga inabidi tuwape hongera wa jamaa kwa ajili ya kuleta kitu ambacho ni adimu sana huko Afrika Mashariki.
Master, naomba urudie hiki ambacho umekizungumza hapa, mkiwa kama wanayanga
Tukiwa kama wanayanga wote kwa umoja wetu, yani bila kuangalia itikadi za wivu, tuwapongeze watu wa Simba kwa ajili ya kuleta ile basi, kwa sababu ile basi Afrika Mashariki wanalo Simba peke yao. Kwa hiyo ni issue na Azam anaeliza sio kama hii.
Na Azam FC wanalo ile.
Hii ya Simba inatumia ile ya Madrid, ni ile ya Arsenal, ni ile ya PSG, ndio kama hii ya Simba. Kwa hiyo basi anatumia Azam na basi kama basi mengine ambayo ni ya kawaida, sio kama lile la Jayrutty.
Kwa hiyo nyinyi wanayanga muungane.
Tuungane wanayanga wote tuwapongeze Simba kwa ajili ya kutekelezewa ahadi zao na bosi wao ambaye akiahidi anatekeleza, tofauti na bosi ambao watu sisi tunadanganya tu kila siku kwenye simu, uwanja wa laptop na vitu vingine vya namna hiyo.
Pengine Ally Kamwe sasa, wewe kama mshabiki wa Young Africans unafikiri alizungumza ile kauli yake uwanja utakamilika basi la Simba halijafika, unaikumbuka?
Naikumbuka, na ndio maana nikakwambia mwanzo kabisa zile ni propaganda, zile ni porojo tu ambazo anajaribu kuficha ukweli ambao Simba wanaotekeleza kila siku.
Ally Kamwe?
Anajaribu kuficha ukweli ambao Simba wanaotekeleza kila siku. Unaelewa? Simba wao wakiahidi wanatekeleza, tofauti na sisi ambao mara nyingi ni ahadi tu, ahadi tu kama vifaranga wa kuku. Kwa hiyo ni ngumu sana sisi kuweza kunaniliwa kufika nchi ya ahadi. Unajua kama kifaranga anavyokuwa kila siku anaambiwa utanyonya kesho, anakuwa tu anakuwa tu, mwisho wa siku mpaka anakufa hajawahi kunyonya. Ndio sisi Yanga yani tutajengewa tu uwanja hivi na hivi, vitu vya namna hiyo, lakini uwanja kiuhalisia hatuna. Kwa hiyo Ally Kamwe anachokifanya nikajaribu tu kuwaaminisha watu kwamba ili basi ni bovu mara baya, halina uhalisia, halina muonekano mzuri, ili mradi tupate cha kujinini, cha kujigadi dhidi ya mashabiki wa Simba. Lakini kiukweli kabisa Simba Hatuwezi kubishana nao kwa namna yoyote, wametuzidi. Lile basi walokuwa nalo ukiliuza lile, kama alivyosema tu Ahmed Ally, ukiliuza lile basi la Simba, yani pesa zake unaweza ukamiliki timu zote 16 ambazo Ahmed Ally amesema yani kwamba basi lile la Irizar la Simba
Ahmed ametoa kauli. Ngoja nitafute kauli ya Ahmed.
ukiliuza lile basi pesa zake unaweza ukanunua mabasi ya kutembelea vilabu vyote 15 ambavyo vinashiriki ligi kuu. Ya, kwa hiyo ni wivu tu ambao unatuchanganya na kutokubali tu ukweli kwamba jamaa ametuzidi.
Master.
Yeah.
Pengine tu sasa tukilichukua lile basi lile Irizar la mnyama Simba ambalo limetua ni sawa na mabasi yenu mangapi?
Lile sio sisi tu peke yake, ni sasa na mabasi ya ligi nzima, yani timu zote 10 na Irizar moja sasa na chenchi inabaki, yani Irizar moja ile ya Simba.
Yaani Irizar moja ya Simba ile. Yaani nunua gari la Yanga.
Unanunua gari la Yanga, unanunua gari la Azam, gari la JKT, yani vilabu vyote 16 ambavyo vinashiriki ligi kuu. Alafu sasa bado change inakuwa hela haijaisha bado. Kwa hiyo gari la Simba thamani yake ni kubwa mno, ambayo ni ngumu sana kuweza kupata vilabu vingine vya Afrika basi kama lile.
Wewe ukiwa sasa kama mshabiki wa Young Africans na hizi picha ambazo anaziposti Ally Kamwe, wewe binafsi una lipi la kumwambia Ally Kamwe?
Ally Kamwe siwezi kumshauri kwa sababu ni mtu mzima ambaye anajitambua na nini, anajaribu kuwatengenezea mashabiki wao wa Yanga wawe na cha kujigadi, wawe na cha kujitetea dhidi wanavyotaniwa na mashabiki wa Simba. Kwa hiyo siwezi kumlaumu kwa 100% kwamba anachokifanya sio kitu kizuri, no. Ni anatengeneza mazingira kwa tufanya sisi mashabiki wa Yanga tuwe na pa kunini, pa kujifutia machozi. Lakini tukizungumza uhalisia, tukisema tuache ushabiki pembeni, tuzungumze mpira wa kweli kweli, basi Simba ametuzidi pakubwa sana.
Master?
Yaani tukisema tuzungumze ukweli, yani tuache ushabiki pembeni, Simba ametuzidi kwenye stage kubwa sana ambayo ni ngumu sana kuweza kuwafikia.
Mnatamani kuwa na Irizar kama ya Simba nyinyi kama wana Yanga?
Ndio ndoto zetu, ndoto zetu hizo, ndoto za kila mwana Yanga kutamani kuwa na basi zuri la kisasa kama alilokuwa nalo Simba.
Mna? Kwamba
Yeah, of course.
Mna?
Tunatamani siku moja sisi tuje tumiliki basi kubwa lenye muonekano mzuri kama basi la Simba lile Irizar. Yeah.
Mnalitamani kumbe.
Tunalitamani, yani ndio ndoto zetu, yani kila mwana Yanga, kila mpenda mpira anatamani kuwa na basi lile zuri la Simba.
Sawa, Master umezungumza kwa ukubwa hapo. Hizi ahadi, wapo viongozi wanatekeleza ahadi halafu hawazitimizi. Jayrutty ametekeleza, aliahidi mchezaji akamleta, magari kwa wachezaji akaleta, basi ameleta.
Ameahidi ametekeleza.
Jayrutty unamzungumziaje?
Jayrutty ni moja ya matajiri ambao sisi Yanga tungekuwa nao kidogo tungefurahi sana.
Jayrutty?
Jayrutty ni mtu ambaye tunatamani wana Yanga tuwe naye japo hata kwa msimu mmoja, ili tuweze kuona vitu ambavyo walau Simba wanavyo. Unaelewa, kwa sababu Simba ametupiga pakubwa, kwa sababu tayari wanapata matajiri ambao wanaweza kutekeleza ahadi zao. Hawapigi tu porojo, yani maneno ya kwenye kanga, wenyewe wakiahidi wanatekeleza, tofauti na sisi ambao tunaahidiwa viwanja na nini. Mpaka nimeona dada moja hivi anaitwa Priska kaenda kuhoji tu pale kistaarabu tu, bwana, sisi tuliambiwa kesho rasmi ujenzi wa uwanja unaanza, lakini leo siku ya 19 hatujaona kinachoendelea. Mashabiki wa Yanga wanakuja pale wanamwataki, wanamshambulia, wanamtukana na vitu vingine vya namna hiyo. Ni kwa sababu tu ameuliza swali la msingi, swali ambalo kwa ajili ya kujenga, kwa ajili ya kujua kiundani zaidi nini chanzo ambacho kinasababisha mpaka uwanja usijengwe, lakini watu wanakuwa wana mind. So unavyopata tajiri mwenye kutekeleza ahadi zake, hata sisi wa timu pinzani tunakuwa tunasikia wivu, tunatamani pia sio wale matajiri wa timu za Simba tuwe nao sisi. Tukipata matajiri ambao wanatekeleza, wakiahidi wanatekeleza. Sisi tumeona kama Simba wamebakisha kina Mpanzu ambao ndio ndoto za kila mwana Yanga, kina Elie Mpanzu Simba wamewaleta wakina nani wale, wakina Enson Tiluemba ambaye tayari bosi wao aliahidi wamewaletea magari kwa wachezaji, magari ya kifahari wachezaji wote, unaelewa. Kwa hiyo ni vitu ambavyo sisi wana Yanga ambao tulioko wengi ambao tunatambua mpira tunaujua bila kutumia wivu. Manake tunawishi tuwe na Jayrutty siku moja au tuwe na Mo siku moja, ili timu yetu pia iweze kufanya vizuri kama inavyofanya klabu ya Simba.
Master, yule dada wewe unaungana naye kwenye hoja ambayo amezungumza yule Priska kuhusiana na uwanja, ana hoja?
Ana hoja msingi sana kwa sababu alichokioji ndicho ambacho alikizungumza nani engineer.
Alichokioji Priska Yanga?
Alichokioji Priska Yanga yule ndicho ambacho alikizungumza engineer Hersi.
Ana hoja.
Ana hoja ya msingi sana, asikilizwe, asikilizwe.
Asikilizwe.
Yaani wadada kama wale inatakiwa wale wakae mstari wa mbele sana. Leo ndio wapewe mwenyekiti wa klabu. Ya, kwa sababu anauza vitu vya msingi sana, vitu vya ndani ambavyo ni nadra sana kuona wale mainfluencer wengine ambao Wapo tu pale klabuni, kazi yao kusifia kama bendera kwamba wanafuata upepo, wala hawana hoja yote wala hawana mchango wote kwenye klabu yetu. Tunataka watu ambao sample kama Priska Yanga, kwa sababu anakuja kuuza vitu ambavyo Engineer Hersi au viongozi wa klabu huwa wanaahidi lakini hawatekelezi. Kwa mtu anapokuja kuuliza swali kama hilo, bwana vipi hapa, mbona bado kuna magugu, kuna mbuzi tu, kuna parking za magari, nini kinafuata? Au ni watu wa muhimu sana kuwa nao. Kwa hiyo mimi namuunga mkono kwa 100%. Yule mdada amefanya kitu kizuri na kitu ambacho natakiwa wanayanga wote tuwe na moyo kama yule. Ndio maana kile kitu ningefanya mimi au angefanya Dosa ndugu yangu, basi tungeonekana kama sisi ni watu ambao tunabeza timu, hatupendi maendeleo na vitu vingine vya namna hiyo. Nashukuru Mungu ametuletea mtu kama yule Priska, mtu ambaye wanamwamini na ni influencer mzuri, ana kadi na kila kitu. Kwa hiyo kama wakiamua kuwachukia watu ambao wanasema ukweli, basi wataichukia klabu zima. Kwa sababu dunia ni utandawazi. Utandawazi huko sasa hivi kila kitu kiko wazi, kiko open. Kwa hiyo mtu anavyoona kitu ambacho hakifanyiki, yani mtu anavyoona ahadi hazitekelezeki, anavyohoji unavyomchukia, maana yake wewe unatengeneza taswira mbaya, maana yake wewe unataka kuaminisha watu kwamba mtu asioji ukweli, mtu asiulize kitu ambacho kimeahidiwa. Kwa hiyo sio vizuri na wala sio uungwana. Sasa hatujafunzwa hivyo. Yeah.
Master Mnyama hivi sasa akitinga KMC hapo Irizar namna hii watu wanalishangaa.
Wanalishangaa. Mimi likifika lile lazima niliguse.
Master?
Lazima nikaliguse lile. Yaani mimi ndio nitakuwa mtu wa kwanza.
Yaani likishabandikwa zile
Likishabandikwa zile sticker na nini mipicha kina Luemba ile mara hivi na hivi, lazima nitakubali kugongwa na gari, lakini lazima niliguse lile gari.
ukapiga na picha
Nikapiga nalo picha kabisa niliweka.
Master, wewe mshabiki wa Yanga bana.
Mimi ni Yanga, lakini kwa ukubwa wa lile gari, kwa namna ambavyo kwa la kisasa, sijawahi kuliona.
Kwamba
Huwa naliona tu Arsenal, huwa naliona sehemu mbali kule, yani Ulaya. Hata sina uwezo wa kufika kule. Kwa siku likifika pale KMC, oh, lazima nilikimbilie nikapige nalo picha nivimbe nalo.
Wana Yanga watakupiga bana.
Hawezi kunipiga. Wanayanga wengine wote ambao wanapenda wanatamani lile gari, wao pia wapige nalo picha kwa sababu gari ni nzuri gari.
Yaani wana Yanga wenyewe pia wewe umekaa nao baadhi ukapiga nao story.
Yaani wanayanga wenyewe kwanza ukikaa chumbani wanakaa wanasema yes, ile basi kali, ile basi jipe. Wanayanga wenyewe ambao
Wewe umepata bahati pia kuzungumza na mashabiki wa Yanga baadhi
mimi nakaa na sisi tunakaa mtaani wote, sisi watu wa mtaani, kwa hiyo tunajua kabisa tunavokaa wenyewe hivi tuna discuss vitu vya ndani kwenye magrupu yetu ya Yanga. Tunajipongeza kwamba yes, Simba wanatuwakilisha vizuri, Simba wanafanya vizuri. Kwa hiyo mwanayanga yoyote ambaye anapenda maendeleo ya nchi lazima atakuwa anampongeza Simba kwa hizi hatua ambazo wanazipiga.
Kwa hiyo pia umekaa baadhi baada ya Irizar kutua ukauliza pia mashabiki wa Yanga kwamba bana, kwamba vipi mnaonaje?
Nikauliza mashabiki wenzangu wa Yanga, bwana vipi kuhusiana na hii chuma? Akaniambia da, chuma kali sana.
Wa Yanga wenyewe pia
Mashabiki wenyewe wa Yanga wame appreciate, wamesema kabisa hili chuma ni kali sana ambalo tunawishi hata sisi Yanga tunalo siku moja.
Kwa hiyo unamwambiaje sasa Ally Kamwe kuhusiana na ile kauli yake kwamba Irizar uwanja utatimia ama utakamilika kabla Irizar haijafika? Kwenye hii kauli sasa unamwambiaje?
Ally Kamwe hapo ninachoweza kumwambia kwamba asi nini, yani asiwe mlopokaji sana, asiwe muongeaji sana bila nini, yani bila kufanya vitendo. Ili uweze kuongea basi maneno yako yaendane na vitendo. So akiwa anaongea sana awe na ushahidi, na sisi tunatunza kumbukumbu. Unaelewa, tunatunza kumbukumbu. Kwa hiyo cha kumwahidi ndugu yangu aongee tu na bosi wetu Engineer Hersi na kina GSM watujengee uwanja. Basi ishafika na uwanja hatuna bado. Kwa hiyo basi lishafika na uwanja hatuna.
Basi
Kwa hiyo scoreboard hapa ni 8-1.
Mmepigwa
Mnyama anaongoza 8-1.
kwenye hii ya basi na uwanja.
Kwenye basi na uwanja Simba anaongoza goli 8-1.
Simba anaongoza.
Kwa hiyo bwana engineer bwana, tujengee bwana uwanja, tujengee uwanja tunakuomba engineer.
Master. Mnanyanyasika mtaani.
Yani kama ameshinda kujenga uwanja basi force tu hata na Irizar.
Kwa hiyo mnamwambia na engineer mnataka na nyie.
Na sisi tunataka na sisi pia tupate Irizar ya kwetu. Simba anatuvimbia sana.
Na nyie kwa hiyo ujumbe kwa engineer.
Na sisi pia tunataka. Engineer Simba tuletee series.
Ni engineer Kwa hiyo engineer mnamtuma mpeleke ujumbe.
Engineer anataka kumwambia GSM. Akamwambia kwa bosi.
Kwamba
Sisi pia tunataka Irizar ya kwetu. Simba wanatuvimbia sana. Wamba bwana amejipata.
master.
Mimi nakwambia ukweli. Chuma kali ile.
Kwa mlali amkai.
Hatulali. Sasa hivi mtaani kila sehemu Irizar, Irizar kila sehemu yani. Nafikiri hata unaweza ukakaa ukapata usingizi. Haupati usingizi. Kwa hiyo tunachoomba sisi matajiri wa klabu yetu watuletee Irizar siku moja. Kama uwanja umeshindikana tuletee Irizar siku moja.
Shukrani sana.
Asante sana.